Nataka niseme kwamba kwa heshima kubwa nimepata ushirikiano mkubwa sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Karibu kila unapokuwa unatoa fedha za mgao wa maendeleo, jimbo langu limekuwa sehemu ya kupata mgao huo, na mara nyingi nimekuwa nimekizidi maeneo mengine. Tunamshukuru sana, tunaomba aendelee kutushika mkono. Eneo letu hili limekuwa eneo la upinzani kwa muda mrefu, na hizi changamoto ambazo tunazo ndizo ambazo watu walikuwa wanapandia. Tuna imani kwamba uchaguzi ujao hoja za kiupinzani zitakuwa chache sana, kwa sababu changamoto ambazo zipo nyingi zimetekelezwa. Kwa baadaye nitawapitisha tu kwenye summary ya mambo gani tuliahidi wakati ule 2020 na sasa tupo kwenye hatua gani. Lakini miradi hii ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2020. Ilani ni mkataba kati ya Chama cha Mapinduzi wakati wa uchaguzi kuanzia 2019 2020 na wananchi kwenye vitongoji, kwenye vijiji na kwenye kata na hatimaye jimbo na wilaya. Tulizunguka Watanzania hawa wakatupa imani kubwa sana. Kwanza na kwanza ndani ya chama kupata ridhaa miongoni mwa watu 30 ambao tulikuwa watiania, na hatimaye nikaibuka kidedea na nikashika bendera ya chama na kupata ubunge wa jimbo hili. Nilikuta vitongoji vyote 50, 500, sorry. Vitongoji vyote 500 viko Chama cha Mapinduzi. Na vijiji 88 vyote vilikuwa Chama cha Mapinduzi. Uchaguzi ulifanyika wakati mimi nilikuwa mbunge wa Ukonga. Kwa mimi nilikuwa nimepata mtaji nilipokuja hapa, kulikuwa mtaji wa Chama cha Mapinduzi. Si kwamba nilikuja kwanza kwenye grassroots. Kwa hiyo baada ya uchaguzi wananchi walikuwa na matarajio makubwa sana. Na mimi haya ambayo nataka kuzungumza ni kuonyesha chama kwamba nilipata fursa ya kufanya kazi hiyo, lakini pia nimeongeza mtaji mimi na wenzangu wa ngazi ya chama, madiwani wenzangu, lakini pia na viongozi mbalimbali wa CCM na wananchi kwa ujumla. Kama kuna miradi mingi imefanyika, basi miradi hiyo itakuwa ni mtaji kwenye uchaguzi wa 2024, utakuwa ni mtaji mkubwa wa CCM 2025, ambapo tunatarajia kwamba Mheshimiwa Rais ndiye atakuwa mgombea ili kazi iendelee 25 mpaka 2030. Kwa namshukuru Mungu kwamba ametupa fursa na uhai kuwepo kwa muda wote kufanya kazi na ushirikiano ambao tunaendelea kupata. Lakini hata tulipokuwa na changamoto katika kutafuta fedha, kuleta miradi na vizingiti mbalimbali, Mheshimiwa Rais Mama Samia alikuwa pamoja na sisi watu wa Tarime kutushika mkono, lakini pia na kutoa maelekezo ambayo kama kulikuwa na vikwazo, vikwazo vikaweza kuwa vinaondoka katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Lakini Mheshimiwa Rais ana wasaidizi wake, tule makamu wa Rais Dr. Isidore Mpango ndio msaidizi wa kwanza wa Mheshimiwa Rais katika ushauri na utekelezaji, naye pia amekuwa sehemu ya ushauri Mheshimiwa Rais kwa kutafuta fedha nje. Mwenyewe mnajua kwamba Mheshimiwa Rais hata akienda nje kutafuta fedha za miradi anamwachia ofisi Dr. Mpango. Maana yake mipango ya wizara ya ofisi ile imekuwa imara, na ndio maana fedha zimeendelea kumiminika katika nyanja mbalimbali. Lakini ipo kiranja wa mawaziri, Mheshimiwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa Majaliwa Kassim. Huyu naye ndio msimamizi wa shughuli za serikali. Kwa hata kwenye bunge unapokuwa na malalamiko, umepeleka maswali ya kujibiwa vizuri, kuna mahali fulani umekwama kwenye wizara, Mheshimiwa Waziri Mkuu pia amekuwa kimbilio kubwa sana la kwetu kutusaidia. Lakini pia na mawaziri ambao Mheshimiwa Rais amemwekea vipande mbalimbali na maeneo yao kuweza kufanya kazi, na mamlaka hayo yanashuka mpaka ngazi ya mikoa na mpaka ngazi ya wilaya. Miradi ya maendeleo huwa ina vyanzo kama vitano hivi. Unaweza kupata fedha kutoka serikali kuu, unaweza kupata fedha kutoka mapato ya halmashauri kwa namna mbalimbali ambayo tumejipangia, zile tozo kwenye minada, kwenye na ushuru. Lakini pia kwetu hapa kwa maana halmashauri ya Tarime vijijini tuna chanzo muhimu pia kinaitwa CSR kutoka kwa mgodi mwekezaji wa Barrick North Mara. Hichi kwetu sehemu muhimu kwa sababu tunapata fedha nyingi za kufanya kazi ya maendeleo. Lakini pia wako wadau mbalimbali ambao kwa kuiwa, yuko mtu labda alizaliwa kwenye kijiji fulani, kitongoji fulani au kata fulani na amewekeza katika eneo fulani, alafu inampendeza, anakuja na analeta mrejesho kwa watu wake. Ukienda pale kwa mfano Kitakasembe, yuko ndugu yetu yule Nyabatuli amejenga darasa kwa milioni 20 na limekamilika. Nimeambiwa anatafuta fedha aweke madawati au viti na meza ili watoto waweze kusoma. Kule Itiri, unajua shule msingi Itiri kwa Anita Waitara, na amejenga tena darasa, na wengine pia ambao wanachangia matofali, michanga. Kwa hiyo pia inajumuisha pia sehemu ambayo ni miradi ya kiserikali. Lakini pia tunakuwa na mfuko wa jimbo.
Mimi hapa nilikuwa napewa milioni 52 kila mwaka, nimeshapokea mara mbili, maana yake milioni 104. Lakini kwa heshima Mheshimiwa Rais ametoa maelekezo na baada ya kupokea hoja za wabunge mbalimbali kwamba kumekuwa na ongezeko la watu na mahitaji makubwa, nimeambiwa fedha hiyo imepanda kutoka milioni 52 kwenye jimbo hili la Tarime vijijini, tutakuta tunapata milioni 71. Kwa tunaisubiri kija hiyo, tutaipangia pia matumizi ambayo yataenda kwenye huduma za kijamii, na utaratibu wake ni kwamba inaibuliwa kwenye vitongoji na vijiji kupitia kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo kwa maana ya fedha kutoka serikali kuu ambazo tumepata kwa miaka miwili hii 21, 22, 22, 23, ambayo hainayozungumza ni fedha ambazo zimeshaingia, acha zile ambazo zijaingia, fedha ambazo zimeingia katika miradi mbalimbali. Kwa mfano upande wa barabara kwa miaka miwili 21, 22, 22, 23, barabara ambazo tunaona zinalimwa katika maeneo mbalimbali. Unaona tumelima hapa, kulikuwa na watu wa Kyole walikuwa pale Kuiguli, barabara miaka mingi sana ilikuwa ikulimwa, lakini tunapozungumza imelimwa na inapitika kata hapa ya Kyole. Lakini pia tumelima barabara hapa kule Mtana, barabara imelimwa, na ukanda huo pia hapo Kyole tumejenga shule sekondari mbili. Ile kata naingia madarakani haikuwa na sekondari. Kulikuwa na wananchi wameweka juhudi zao, wengine kulikuwa na mawe, kulikuwa na michanga. Lakini tunapozungumza leo Kewamamba sekondari vijana wetu wanasoma pale, lakini na kule chini kule Nkerege watoto wanasoma na wana majenga, tunajenga sasa hivi kituo cha zahanati na wanajenga sekondari kijiji cha Nyagisia. Mpango wao ni kuwa na sekondari tatu katika vijiji tatu. Na kwa sababu ni nguvu za wananchi wenyewe wamejitoa kwa hiari yao, sisi kama viongozi na serikali na Chama cha Mapinduzi ni kuendelea kuunga mkono. Na nashukuru viongozi wa chama pia walienda wakamvuta yule mama yule Bijoni wakamleta ndani ya chama na anaanza kufanya kazi nzuri sana, na ni miongoni mwa diwani pekee mwanamke katika kata 26 na anafanya kazi nzuri sana katika eneo lile. Kwa hiyo tunampongeza ule nao pia kwa mfano kwa kufanya wanawake pia wakaingia katika kufanya kazi za siasa na kuchaguliwa kama ambavyo wanaongozwa Mheshimiwa Rais pale juu kama kiongozi mkuu wa nchi na amiri jeshi mkuu, kwa jambo ambalo linawezekana. Lakini kule Manga pia tumepata fedha shilingi milioni 500. Tumeingia Manga haikuwa na kituo cha afya. Tunapozungumza kimejengwa, kipo kwenye hatua mbalimbali, muda sio mrefu huduma itaanza kupatikana. Pale kulikuwa na shida ya mradi wa maji, lakini pia maji sasa hivi yanapatikana pale. Ukienda kata ya Bumera tumepata fedha milioni 500 za tozo na mapato mengine ya serikali, na kituo hata Mwengi iliweka jiwe la msingi. Tupo kwenye hatua mbalimbali ili wananchi waweze kupata huduma. Kwa ujumla wake katika jimbo hili la Tarime vijijini tumepata fedha ya barabara ya TARURA, acha TANROADS, TARURA shilingi bilioni 5.4. Na ndio maana unaona katika maeneo mbalimbali barabara zinalimwa kutoka hapo, kutoka Bumera Turugeti kwenda Matamankwe kwenda mpaka Kiongera. Watu wa Pemba walikuwa wanalalamika hivi karibuni, tumepeleka fedha, tumepeleka pale zaidi ya milioni 700 na barabara zinapitika. Hata hapa Kebweye kwenda Sonoleta ilikuwa kuwasiliana ilikuwa ni ndoto. Tunapozungumza leo tumejenga daraja na barabara itaanza kufanya kazi katika eneo hilo. Ipo barabara kutoka Mugabiri kwenda mpaka Nyarwana, naita Kituma kule. Tupeleka fedha milioni 700, tumepata fedha zingine milioni 200 ili sasa watu kutoka Nyarwana sio lazima tena azunguke kule Kumaswa au Nyamwaga na kuja mjini, anaweza akatisha tu hapo. Na fedha hii kisha anza kufanya kazi vizuri, maana yake barabara ile itapitika kwa magari. Wote mnapozunguka na wazee wangu mnafahamu nazunguka jimbo hili, mnajua kwamba karibu kila kata kuna mawasiliano ya barabara ambayo yanaendelea. Mheshimiwa Rais Mama Samia ametupa fedha ya TARURA shilingi bilioni 5.4. Lakini kwenye upande wa barabara Mheshimiwa Rais ametutendea haki sana. Jimbo hili na ya wilaya Tarime na Serengeti, na hasa watu kutoka watu wa tarafa ya Nchage na tarafa ya Ingwe kwenda mpaka Serengeti, ilikuwa mvua ikinyesha ukiwa hapa mjini inabidi ufikirie mara mbili mbili. Hata pikipiki unatamani kubeba kichwani. Lakini tunapozungumza Mheshimiwa Rais amempendeza, ametupa fedha za kujenga kilomita 25 kutoka Mgabiri mpaka Kunogo Nyamongo. Mpigile makofi Mheshimiwa Rais, ni ukombozi mkubwa sana. Lakini hajaishia hapo. Kwa taarifa nilizonazo ni kwamba ametoa kibali, imetangazwa tenda ya kilomita 61 ili barabara kutoka hapa Nyamwaga Road njia panda iende mpaka Mugumu Serengeti. Mheshimiwa Rais tunamshukuru sana kwa hiyo imani na heshima ambayo ametupa. Sasa maana yake ni kwamba kutakuwa hakuna shida ya mawasiliano. Tutabaki tuna changamoto ya kutengeneza barabara za kwenda Vitongoji kwa vitongoji, vijiji kwa vijiji, lakini kwa sehemu kubwa tutakuwa tumepata hii huduma. Kwa upande wa afya tumepata fedha katika maeneo kama nilivyosema, Mtara tumepata milioni 500 kujenga kituo cha afya. Bumera tumepata milioni 500 kituo cha afya. Kule Kiongera Susuni tumeanza na jengo la mama na mtoto, tumeshapata milioni 50 na kuna 50 nyingine naenda pale kukamilisha jengo lile, lakini mpango ni kujenga kituo cha afya katika eneo hilo. Lakini pia pale Sirari kulikuwa na shida ya x-ray machine ambayo ilipelekwa Nyamwaga. Tumepata x-ray mpya ambayo tutapeleka Nyamwaga, ile ya Sirari itarudi Sirari ili watu waweze kupata huduma katika eneo lile. Hapa kata ya Binagi kijiji cha Magoma tulipata fedha zaidi ya bilioni 1 ya kujenga kituo cha afya Magoma. Changamoto zipo, lakini hatua mbalimbali zimefikiwa. Lakini hiyo haikuishia hapo tu. Tumepata fedha zaidi ya milioni 300 kuboresha pia kituo cha afya Magoto, na tumefungua zahanati nyingi maeneo ambayo zahanati zilikuwa zimekaa muda mrefu bila kukamilisha, tumefanya hiyo. Ukienda kule Surubu, utaenda Nyamilambaro, nenda kule Kimusi, lakini ukienda hapa mpaka kule Kiuruba, kata ya Pemba na maeneo mbalimbali. Mpango ni kwamba zahanati zote katika jimbo letu ziweze kufanya kazi, na baadaye nitaonyesha maeneo ambayo tumepeleka fedha kuweza kukamilisha ili kuweza kuboresha huduma ya kwetu. Mheshimiwa Rais ametupa fedha pia kujenga duka la madawa pale Nyamwaga, kujenga wodi tatu ya mama na mtoto na wazee na zinakamilika mwaka huu, lakini pia vifaa vya tiba, na tumepata pia ambulance nyingine tutakuwa nazo mbili za kuhudumia katika jimbo letu ile. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais pia ametusaidia sana katika eneo hilo kwa upande wa afya. Hata kule Kwihancha tumeshapata shilingi milioni 300 kujenga kituo cha afya, na tayari wameshaanza kazi ya ujenzi, wamepeleka mawe na mchanga na kazi inafanyika. Na maagizo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba miradi yote hii inapokuwa inafanyika kwenye vijiji vyetu, kwenye kata zetu, lazima hiyo kazi ifanywe na watu wenyeji, labda zile za kitaalamu ambazo lazima mtu awe na vyeti, lakini kama kuna mama ntilie, kama kuna vijana wa kusomba tofali, kupasua mawe, wapate hiyo kazi ili huduma ile fedha iendelee kuzunguka katika eneo hilo. Upande wa elimu ndio sisemi, kama nilivyofahamu mwenezi ni kwamba Mheshimiwa Rais amesaidia Watanzania wengi maskini, kwamba leo kutoka kidato cha kwanza mpaka cha nne hakuna anayeulizwa ada, labda michango midogo midogo. Maana yake ni kwamba zile familia ambazo walikuwa wanaweza mtoto asiende shule kwa sababu ya kukosa ada, nchi nzima Mheshimiwa Rais ametoa hiyo huruma kwa Tanzania na tunampongeza na kumshukuru. Na sisi watu wa Tarime vijijini ni miongoni mwa watu ambao walikuwa na shida hiyo. Kuna baadhi ya wazazi kwa sababu ya umaskini wao walikuwa wanashindwa kulipa ada watoto wasome.